الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وآذن لنا بذكره. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. باب ذكر الموت وقصر الأمل. Tunaendelea na mlango huu wa 65 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين, mlango unaozungumzia kuyakumbuka mauti na kupunguza matarajio ya dunia. Tunaanza na hadithi ya kwanza katika mlango huu ambapo ni sawa na hadithi ya 573 au 74 kuanzia mwanzo wa kitabu. قال: وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه البخاري. حديث يعني بكي الإمام البخاري رحمه الله تعالى من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن سيدنا ابن عمر أخذ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بمنكبي أو بمنكبي، Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alinishika mabega. Faqala, akasema, akanambia akinihusia, kun fi dunya kaannaka gharibun, ishi katika hii dunia kama vile mgeni, au abiru sabil, au ishi kama vile mpita njia. Huu ni wasia wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, lakini kadhalika ni wasia ambao unatakiwa umfikie kila Muislamu, kwa sababu dunia huu ndio uhalisia wake. Kila mmoja ni mpita njia katika hii dunia na kila mmoja ni msafiri katika hii dunia. Kwa hiyo lazima tujiandae kule ambako safari yetu inaishia, nako ni akhira. Huko ndiko kwa kukufanyia maandalizi zaidi. Tunachokichukua katika matumizi ya safarini ni kile kidogo ambacho kitatutosha, lakini kikubwa zaidi ni kile ambacho tutakitumia baada ya kufika huko tunakokwenda. Kwa hiyo wasia huu maana yake ni kwamba Muislamu asiwekeze zaidi katika dunia, maana yeye si mkazi wa kudumu katika hii dunia. Awekeze zaidi katika kuijenga akhira yake, huko ndiko kwenye makazi ya kudumu. Kama alivyo msafiri anapokuwa safarini, hakika kinachomshughulisha kwenye safari yake ni kile kidogo ambacho kitafaulisha safari. Kadhalika mgeni anapokuwa ugenini, si sehemu ya kufanya maendeleo kama vile mtu wa kudumu, bali hufanya kile kidogo ambacho kinamtosha kwa masiku machache atakayo kuwepo, lakini jicho lake lote linaangalia kule anakoelekea. Kwa hiyo sisi tupo duniani, maana yake tupo ugenini, tunakoelekea ni akhira. Huko ndiko tunakotakiwa kupaandaa vizuri zaidi, maana ndiko kwenye makazi ya kudumu. Wakana Ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqul, na Ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwa anasema kuonyesha kwamba jinsi gani ameelewa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, idha amsaita fala tantadhir as-sabah, unapoidiriki jioni na una fursa ya kufanya khairi usisubiri asubuhi. Idha amsaita fala tantadhir as-sabah, unapoingia jioni na kuna khairi unaweza kuifanya usisubirishe mpaka ifike asubuhi, hapana, ifanye.
Wa idha asbahta, na unapoamka asubuhi, unapopambazukiwa na unaweza kufanya khairi ifanye. Fala tantadhir almasa, usisubiri mpaka jioni iingie. Idha amsaita fabtadi alfala au fabtadi alfalaha wala tuhmilhu tantadhir alsabaha, kama alivyosema mshairi Sheikh Muhammad ibn Allan, idha amsaita fabtadi alfalaha wala tuhmilhu tantadhir alsabaha. Inapoingia jioni na kuna kheri unafanya fanya, wala usicheleweshe hiyo kheri kwa ajili ya kuisubiri asubuhi. Watub mimma janaita fakam unasan qadaw nahban wa qad batu sihahan. Watub mimma janaita fakam unasan, natubia na yale makosa uliyofanya, kwani wapo watu wengi qadaw nahban wa qad batu sihahan, habari zao zinamalizika, wamefariki ili hali jioni labda walikuwa wazima, lakini inafika asubuhi habari zao ni tofauti. Kwa hiyo lazima tutumie fursa tuliyopewa. Unapoipata asubuhi hujui kama utafika jioni, kadhalika unapoidiriki jioni hujui kama utafika asubuhi. Hakadha dunia, hivi ndivyo dunia ilivyo. Maisha ya akhira tunajua ni maisha ya kudumu, lakini maisha ya dunia hatuna dhamana nayo. Leo tunaongea kwa furaha, kesho tunaletewa habari ambayo itatuhuzunisha. Leo unapokea habari ya mwenzako kwamba fulani amefariki, fulani anaumwa. Kesho watu wanapokea habari yako kwamba na wewe unaumwa au na wewe umefariki. Hukmu almaniyati fi albariyati jari ma hadhihi ad-dunya bidari qarari baina yura al-insanu fiha mukhbira hatta yura atharan min al-athari. Dunia si makazi ya kudumu. Leo unasimulia za watu, lakini kesho watu watasimulia zako, watahuzunika kidogo tu, watalia kidogo, wiki, mwezi, khalas wanakusahau na maisha yanasonga mbele bila wewe. Kwa hiyo cha muhimu ni kutengeneza huko ambako maisha yako ni ya kudumu. Hapa ni muda mrefu, yani kuwa muhimu utakavyokuwa, yani utaondoka na dunia itaendelea. Alaysa kadhalika? Hakuna ambaye akiondoka yeye dunia inasimama, sisi mmoja mmoja, abadan. Qala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu laylatayn illa wa wasiyatuhu maktubatun 'inda, muttafaqun alayhi. Hadha lafdhu al-Bukhari. Wa fi riwayatin limuslimin yabitu thalatha layalin. Qala Ibn Umar ma marrat alayya laylatun mundhu sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala dhalika illa wa 'indi wasiyati. Wa anhu ay wa an Ibn Umar, inasimuliwa vile vile kutoka kwa Abdullah ibn Umar, radhi za Allah zimfikie. Kwenye hadithi hii aliyoitaja al-Imam al-Bukhari pamoja na al-Imam Muslim, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qal, kuwa mtume wa Allah sala na salamu zimfikie amesema, ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi, haimpasi muislamu yoyote ambaye ana jambo la kulitolea usia, yabitu lailataini, kisha akalala siku mbili, illa wa wasiyatuhu maktubatun inda, isipokuwa unatakiwa huo wasia awe ameshauandika anao. Kama kuna jambo la kulihusia, jamani, nikifariki kuna 1 2 3 4 5, takriban kila mmoja analo au anayo. Ikiwa hivyo ndivyo, zisipite siku mbili isipokuwa huo wasia umeshauandaa, kwa sababu dunia hii sio ya kubaki milele wala kubaki muda mrefu. Sema nitaandika wiki ijayo, nitatoa wasia mwezi ujao, wacha nijipange, utafika mwezi ujao au wiki ijayo. Hata hizo siku mbili Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kazitaja kuonyesha tu kwamba huo wasia wake anatakiwa auandae haraka, maana hata hizo mbili unaweza usimalize, lakini kataja mbili ili kutuonyesha kwamba dunia siku zake ni chache mno. Unapokuwa na wasia wa kuhusia, basi ni vyema ukawa umeuandaa muda wowote, maana mauti anaweza akakuchukua. Hadithi hii imetaja siku mbili, zisipite siku mbili isipokuwa wasia wake ameuandika. Hii ni lafdhi ya al-Imam al-Bukhari. Wa fi riwayatin li Muslimin, na katika riwaya ya Imamu Muslim, yabitu thalatha layalin, bimaana silale siku tatu, illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu. Riwaya ya Imam Muslim imetaja siku tatu, ya Imam al-Bukhari imetaja siku mbili.
Walhasil, kama tulivyoeleza, kinachokusudiwa hapa ni kwamba asichukue muda mrefu katika kuandaa wasia wake. Na taban katika mambo ya kuyatolea wasia ni yale ambayo una uhakika kwa mujibu wa jamii yangu jinsi watakayofanya nikifa ni kinyume na vile alivyoelekeza Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo inapendeza katika mambo ambayo utayaachia wasia ni pamoja na mambo hayo. Jamani, nikifa pasifanywe 1, 2, 3, 4, 5, yale ambayo unajua wanafanya jamaa zako na Mtume alayhi salatu wassalam ameyakataza. Na yale yanayoachwa ile hali yameamrishwa pia unaweza kuyatolea wasia kwamba jamani, msiache kufanya 1, 2, 3, 4, 5. Ukitekeleza wajibu huo, hata wakienda kinyume, wewe tayari unakuwa husiki. Kwa hiyo hadithi inaelekeza tuangalie yale ya kutusaidia katika maandalizi ya siku ya Kiyama, kiasi ya kwamba kama kuna jambo la kulitengeneza nyuma yako katika yale yatakayokusaidia huko uendako, uliachie pia maelekezo, madamu hutekelezwa na wale jamaa zako baada ya wewe kuondoka. Qala Ibn Umar, Ibn Umar anasema radhiallahu anhuma, ma marrat alayya laylatun mundhu sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qala dhalika illa wa indi wasiyati, tangu nimsikie mtume anasema hivi haijawahi pita hata siku moja, hata siku moja. Na mtume kataja mbili au tatu, lakini maana yake ndiyo hii aliyoelewa Ibn Umar. Ma marrat alayya laylatun, haijawahi kupita hata siku moja au usiku mmoja haujawahi kupita, mundhu sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala dhalika, tangu nimsikie mtume anasema haya maneno, illa wa indi wasiyati, isipokuwa ninao wasia wangu. Yeye hakuwa siku mbili wala siku tatu, anasema haijapita hata siku moja isipokuwa wasia upo. Huu ndio utekelezaji sahihi wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Naamini na sisi pia tunacho cha kukihusia. Hata nyinyi watafizi mnatakiwa muache wasia kwamba nikifa nizikwe hapa hapa. Wa Bukoba harudishi Bukoba, wa Singida haendi Singida, wala wa Manyoni hapelekwi Manyoni. Nyote mtahusika na hili dongo la hapa hapa. Mnatakiwa muache huo wasia, au mnasemaje? Nataka msafirishwe bwana. Mnazikwa hapa hapa kwa mfano. Ijapokuwa wanafunzi wanaamini wao hawana haki ya kufa, lakini yoyote anaweza kufa kwa mpango wa Allah azza wa jalla. Hadithi hii moja kwa lafdhi zake hizi ina faida kadhaa. Miongoni mwa faida zake ni istihbabu alwasiya wa istihbabu kitabatiha, kupendeza kuacha wasia na kupendeza zaidi kuandika. Mfano, mtu akiwa ana deni au ana amana anatakiwa aandike kwamba fulani ameweka amana yake kwangu kiasi fulani. Yani kuna ile kutoa tu maelezo, hiyo nayo pia ni muhimu, lakini bora zaidi ni pamoja na nini? Na maandishi. Na taban utaratibu wa wasia kwenye hali kama hii ambayo wasia umekusanya maelezo ya haki za watu au haki zako kwa watu, ni vyema pia ukawa na mashahidi huo wasia, na utakuwa ndio wasia unaozingatiwa yani hata katika taratibu za kinchi. Aidan katika faida, annahu la yanbaghi lilmuslim an yaghfula anil maut wal istidad la, haimpasi muislam kughafilika na mauti na kughafilika na maandalizi ya mauti, bali daima dawama yakumbuke mauti na afanye maandalizi hayo, kwani mauti yapo yanamtafuta yule muhusika wake, na muda wote unapofika basi yanamnyakua. قال عن أنس رضي الله عنه قال خط النبي صلى الله عليه وآله وسلم خطوطا فقال هذا الإنسان وهذا أجله فبينما هو كذلك إذ جاء الخط الأقرب رواه البخاري. حديث يعني بكى الإمام البخاري من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه amesema خط النبي صلى الله عليه وآله وسلم خطوطا، Bwana Mtume alichora mistari. Kwa hadithi inayokuja inasimulia vizuri zaidi hichi kilichofanywa na Mtume.
Khatta an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam khututan, bwana mtume alichora mistari. Faqala, akasema hadha al-insan wa hadha ajalu, huyu ndio mwanadamu na hii ndio ajali yake, ukomo wake. Fabainama huwa kadhalika idh jaahu al-khattu al-aqrabu, mwanadamu akiwa na mishe zake akafikiwa na ule mstari wa karibu, bimaana ajali yake ya karibu ikamfikia. Taib, ili tuelewe vizuri hadithi hii tuhamie kwenye hadithi inayofuata, ambapo pia nafikiri kuna baadhi ya vitabu imechorwa mpaka picha hapo kwenye baadhi ya vitabu. قال وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال خط النبي صلى الله عليه وآله وسلم خطا مربعا، وخط خطا في الوسط خارجا منه، وخط خططا صغارا إلى هذا الذي في الوسط من جانبه الذي في الوسط، فقال هذا الإنسان وهذا أجله محيط به أو قد أحاط به، وهذا الذي هو خارج أمله، وهذه الخطوط صغار الأعراض، فإن أخطأه هذا نهشه هذا، وإن أخطأه هذا نهشه هذا. رواه البخاري. Tumeeleza baadhi ya vitabu, nafikiri wamechorewa pia aina ya mistari au namna mtume alivyochora hiyo mistari. Hadithi anayepokea al-Imam al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema khatta an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam khattan murabba'a, bwana mtume alichora mchoro wa pembe nne. Khattan murabba'a, alichora mchoro wa pembe nne. Wa khatta khattan fil wasati kharijan minhu, alafu akachora mstari mwingine katikati mpaka ukatoka kwenye zile pembe nne. Wa khatta khattan fil wasati kharijan minhu, akachora mstari mwingine katikati ya ile pembe nne ambao umetoka nje. Wa khatta khutatan sigharan ila hadha alladhi fil wasat min janibihi alladhi fil wasat, alafu akachora vistari vingine vinatoka chini vinaelekea kwenye ule mstari ambao umetoka hadi nje kwa ndani. Lakini faqal, kisha akasema. Kwa hiyo amechora pembe nne, akachora katikati mstari ambao umetoka hadi nje, alafu kutoka chini kwenda juu akachora vistari vingine vinaelekea huu mstari mrefu uliotoka nje. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, hadha al-insan, huyu ndiye mwanadamu. Yupi hapo mwanadamu? Mstari gani yani? Yani mwanadamu ndio kama yuko hapo katikati sasa. Huyu ndio mwanadamu. Wa hadha ajaluhu muhitun bihi au qad ahata bihi, na hii ndio ajali yake, ukomo wake ambao umemzunguka. Hiyo pembe nne hiyo yuko ndani ya hiyo box. Wa hadha alladhi huwa kharijun, na huu mstari uliotoka hadi nje, nje ya box hiyo. Wa hadha alladhi huwa kharijun, na huu mstari uliotoka, amaluhu, ndio matarajio yake na mipango yake. Yani matarajio yake na mipango yake imevuka hata ajali yake, yuko mbele ya muda wake aliopangiwa kuishi. Wa hadhihi alkhututu sighar, na hivi mistari vidogodogo vya chini hivi, al-a'rad, ndio yale matukio. Fa in akhtahu hadha, akikoswakoswa na hili, na hashahu hadha, atasibiwa na hili. Wa in akhtahu hadha nahashahu hadha, na akikoswa na hili atasibiwa na lile. Hadithi hii kikubwa inahimiza kutokuwa na matarajio marefu ya kuishi hapa duniani na kujiandaa kwa ajili ya mauti, maana mauti yanakuja ghafla. Kuna kitabu ambacho hakina huo mchoro, vyote vina mchoro, eh? Alaysa kadhalik? Tayib, kama vyote vina mchoro maana yake itakuwa imeeleweka. Kwa hiyo kinachoonekana kwenye huu mchoro al-amal, yale matarajio ya binadamu yamekuwa ni marefu zaidi kinyume na uhalisia wa maisha ya dunia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tusiwe na matarajio hayo marefu, tuangalie umri wetu tunaoishi na tuwekeze zaidi katika kuijenga akhira, na tujue kwamba kifo kinakuja ghafla bin vup, kama wasemavyo wenye kusema.
قال عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: بادروا بالأعمال سبعة، هل تنتظرون إلا فقرا منسيا أو غنى مطغيا أو مرضا مفسدا أو هرما مفندا أو الدجال، فشر غائب ينتظر، أو الساعة، والساعة أدهى وأمر. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi na amesema kuwa ni hadithi nzuri. Anasema Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, badiru bil a'mali sab'an, fanyeni haraka kufanya matendo mema kabla hamjafikiwa na mambo saba. Yawahini mambo saba katika kufanya khairi kabla hayajawadiriki hayo mambo saba yakawakwaza. Hal tantadhiruna illa faqran munsiya, hivi mnasubiri ufakiri wenye kusahaulisha? Yani unaweza ukasibiwa na ufakiri mpaka ukasahau kufanya ibada. Usisubiri hiyo hali ikufikie, fanya khairi kabla ya kusibiwa na huo ufakiri. Au ghinan mutghiya, au mnasubiri utajiri utakaokuwa ni sababu ya mtu kuchupa mipaka. Msisubiri pia huko. Kwa anataja orodha hayo mambo saba ambayo tunatakiwa tuyawahi, ikiwa ni pamoja na ufakiri wenye kusahaulisha na utajiri ambao unasababisha mtu kuchupa mipaka. Au maradhan mufsida, au mnasubiri maradhi yenye kuharibu mwili ukanyong'onyea ukashindwa kufanya ibada. Fanya kabla ya kuumwa. Au haraman mufannida, au mnasubiri utu uzima wenye kumaliza, yani wenye kumaliza nguvu na kuchosha mwili. Bimaana ukiwa kijana tumia fursa hiyo kufanya kheri kabla hujawa mtu mzima. Au mautan mujhiza, au mnasubiri kifo ambacho kinakuja kukata habari na kuondoa duniani. Kifo kishafika, huna tena fursa ya kufanya khairi. Au dajjal, au mnasubiri mpaka aje Masihu Dajjal, shughuli itakuwa nzito. Fasharru ghaibin yuntadhar, basi huyo hakika ni kiumbe mbaya zaidi anayesubiriwa. Hayupo, lakini ni katika viumbe wabaya, maana fitna yake ni kubwa. Au saa, au mnasubiri kiyama ndio mfanye khairi. Hakika siku ya kiyama hakutakuwa na fursa ya kufanya khairi. Kwa hiyo fanyeni khairi kabla ya kusibiwa na ufakiri, kabla ya kusibiwa na utajiri ambao kwenu utakuwa mtihani, kabla ya kusibiwa na maradhi, utu uzima, kifo, kabla ya kuja kwa Masihu Ad-Dajjal na kabla ya kiyama. Haya ni mambo saba. Bwana Mtume anasema badiru bil amali sab'a, fanyeni haraka kufanya matendo ya khairi ili muyawahi haya mambo saba kabla hayajawafika. Naam, kuna watu hali walizonazo wanafanya ibada, uchumi ukiyumba na wao wanayumba. Na kuna wengine kwa umaskini walionao ndio sababu ya kufanya ibada, wakipata fedha ibada nazo zinayumba. Wapo watu wa namna hiyo, kama ambavyo hivi vingine ni sababu ambayo iko wazi: maradhi, utu uzima, kifo, ujio wa Masihu Dajjal na kuja kwa kiyama. Hapo fursa inakuwa ya kufanya khairi haipo. Wasaatu adha wa amar, na kiyama jambo lake ni kubwa na ni chungu, shughuli yake ni nzito mno, hakuna fursa ya kufanya khairi siku ya kiyama. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatuhimiza katika hadithi hii tutumie fursa ya kufanya khairi kabla ya kutokea sababu ya kutuzuia kufanya khairi. Fa fil hadith al-amru bil musara'a ila al-a'mal as-salihah qabla husuli wahida min hadhihi an-nawazil allati tudhhilu al-insan min at-tawajjuh ila al-ibadat. Hadithi inatuhimiza tufanye khairi kabla ya kutokea moja kati ya haya saba, ambapo yakitokea haya au mojawapo inakuwa ni sababu ya kumshughulisha mwanadamu aache kufanya taa akashughulishwa na mambo mengine. Kwa hiyo tuendelee na tujitahidi kufanya khairi kabla ya kutokea vikwazo, isije ikafika wakati bana, ningekuwa hivi, ningefanya hivi, ndio ushapita huo muda. Sababu kila hali nzuri ulionayo ni fursa. Ukiwa na afya ni fursa, itumie fursa hiyo katika kufanya taa kabla hujaumwa. Ukiwa kijana ni fursa, itumie kufanya taa kabla hujawa mtu mzima. Na taban ibada inayofanya mtu akiwa ana nguvu ni tofauti na ile ibada inayofanywa mtu tayari ameshachoka, hoi min taaban, anafanya tu ili afanye, lakini hata mwenyewe anajiona ni dhaifu. Kwa hiyo tutumie fursa tulizonazo kabla hazijatuondokea. Qala wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akthiru dhikra hadhimi ladhat, yani الموت. رواه الترمذي وقال حديث حسن وصححه الألباني في صحيح الجامع. Hadithi hii ameipokea kadhalika Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, akthiru dhikra hadhimi ladhat, kithirisheni kukumbuka kile kitu chenye kukata ladha, qati' ladhat yani. Walmuradu bidhalika qala yani almaut, hata bwana Mtume anakusudia mauti. Maana yake ni kwamba kithirisheni sana jamani kuyakumbuka mauti. Unapoyakumbuka mauti inakuwa ni sababu ya kujipanga zaidi na hiyo siku ya mwisho, siku ya malipo. Unapoyakumbuka mauti inakuwa ni sababu pia ya kuyaacha baadhi ya mambo ambayo si sawa uyafanye. Kadhalika unapoyakumbuka mauti inakuwa ni sababu ya kufanya mambo ya kheri ambayo labda ulikuwa umeanza kuyapuuza. Kafa bil mauti waidhan, hakika mauti yanatosha kuwa ni waadhi, yanatosha kuwa ni mawaidha. الحديث الأخير في الباب، حديث ya mwisho kwenye mlango huu. Qala wa an Ubay ibn Ka'b رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا ذهب ثلث الليل قام فقال يا أيها الناس اذكروا الله جاءت الراجفة تتبعها الرادفة جاء الموت بما فيه جاء الموت بما فيه قلت يا رسول الله إني أكثر الصلاة عليك فكم أجعل لك من صلاتي؟ قال ما شئت. قلت الربع؟ قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك. قلت النصف؟ قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك. قلت فالثلثين؟ قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك. قلت أجعل لك صلاتي كلها؟ قال إذن تكفى همك ويغفر لك ذنبك. رواه الترمذي وقال حديث حسن وصححه الألباني. Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu anasema alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam, idha dhahaba thuluthu al-layl, inapokatika theluthi ya kwanza ya usiku, qama faqal, anasimama na kusema ya ayuha nnas, enyi watu, udhkurullah, mkumbukeni sana Allah. Jaati rajifa tatba'uha arradifa. Arrajifa an-nafkhatu al-ula al-murad bidhalika, tatba'uha arradifa an-nafkhatu athaniya, yani umefika wakati wa kupulizwa paragumu la kwanza ambalo litafuatiwa na paragumu la pili. Maana yake dunia imefika mwisho. Hadha huwa al-maana. Jaa al-mautu bima fihi, mauti yamekuja na yale yaliyobebwa na mauti. Jaa al-mautu bima fihi, mauti yamekuja na habari yake nzito. Qultu, anasema Ubay ibn Ka'b, nikasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inni ukthiru salata alayka, hakika mimi nakuswalia sana katika mambo ya khairi ninayoyafanya katika kujiandaa na mauti. Jamani, mauti yanakuja na habari gani huwa yakija? Uchungu, maumivu, ndivyo vitu vinavyokuja na mauti. Jaa almautu bima fihi, yani alahwal inda alihtidar, ile mikiki mikiki anayoipitia mtu wakati wa kutokwa na roho. Qultu ya Rasul Allah inni ukthiru salata alayka, ewe mtume wa Allah, mimi hukuswalia sana, nakuswalia sana katika khairi ninazozifanya ni kukuswalia wewe, na taban kumswalia mtume alayhi salatu wassalam ni katika khairi. Kwa hiyo fakam aj'alu laka min salati, unahisi kiasi gani natakiwa nikuswalie ya Rasulullah? Na taban kumswalia mtume ndio kumwombea. Kwa hiyo inaweza kufasiriwa pia fakam aj'alu laka min salati, nikuombee kiasi gani hiyo Allahumma salli ala Muhammad. Qala ma shi't, bwana mtume akasema kiasi utakacho. Qultu, mimi nikasema, yani Ubay ibn Ka'b, ar-rubu'a, nikuswalie robo. Qala ma shi'ta, bwana mtume akasema utakavyo, lakini fa in zitta fa huwa khairul laka, ukizidisha ndio khairi kwako. Yani robo labda katika siku yangu au katika maisha yangu. Qultu.
Fannisfa, basi nitakuswalia nusu labda ya siku yangu au ya maisha yangu. Qala ma shita fa in zidta fa huwa khairun laka, utakavyo, lakini ukizidisha ni khairi kwako. Qultu fa thuluthain, basi theluthi mbili. Qala ma shita, bwana mtume akasema utakavyo, fa in zidta fa huwa khairun lak, lakini ukizidisha ni khairi kwako. Qultu aj'alu laka salati kullaha, dua zangu zote zitakuwa kwako, yani nitakuombea, nitakuswalia mara zote. Qala, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, idhan, ukifanya hivyo kitakachotokea tukfa hammak, utatoshelezwa na matatizo yako, misukosuko yako, mawazo yako, Allah atakutosheleza na kukuondolea. Wayughfaru laka dhanbuka, na utasamehewa madhambi yako. Hadithi inaonyesha fadhila za kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kwamba ni katika mambo ya khairi atakayomsaidia mtu siku ya Kiyama baada ya mauti yake. Aidha, katika faida iliyofichika, jawazu dhikri al-insan saliha amalihi ligharadin kalistiftai wa nahwi, mtu kufaa kufanya au kueleza mambo yake ya khairi aliyofanya kwa malengo mazuri, kama vile kutaka kuulizia fatwa au mfano wake. Huyu anasema nakuswalia, hii ni khairi, lakini kwa nini anamueleza Mtume? Sio kwamba anatafuta ria, anatafuta maelekezo ya sheria. Kwa hiyo inafaa mara nyingine kutaja khairi unayoifanya kwamba anafanya 1 2 3 4 5, ninavyofanya ni sawa, ili upewe maelekezo. Kama lengo lako ni zuri, kutaja khairi unayoifanya hakuna ubaya wala haina maana ya riya. Munasaba wa hadithi hii na mlango ni kwamba tunatakiwa tuandae au tujiandae na mauti, kwa sababu jaat arrajifa tatba'uha arradifa, jaa almaut, kifo kimekuja na muda wote mtu ataondoka. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mwisho mwema, atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo yake ma'a nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.